Sijabeba anything, nimetoka na kamera tu.
Mututi David ndio secretary wa Wazalendo ambaye ni chama ya wafanyabiashara wa miraa wa Isiolo. Sisi hapa ile dhuluma tumeona ni kunyanyaswa na hii watu wa County Council, hawatuoneshi pahali maalum pahali tunaweza fanya biashara ya miraa. Walikuja hapa wakatuonyesha tumebomolewa mara mbili, na wao ndio walimwaga murram. Mpaka saa hii tunaambiwa tuko kwa barabara, na ukiangalia kuna vibanda kadhaa ziko kando ya barabara na hazibomolewi, lakini kwa sehemu kidogo yenye unaona hapa ndio imebomolewa. Hakuna pahali kwingine. Hii Isiolo yote, hii sehemu kidogo unaona ndio inaleta corona. Si serikali inafaa kutuangalia, kutujali ni wapi tunaweza fanyia biashara, na soko ilifungwa lakini hatukufaa kubomolewa. Tumedhulumiwa. Tulifungwa na tukatoka, lakini vibanda imekuja na wakabomoa. Walikuwa wanataka tufanye nini? Tutaenda wapi baada ya hiyo maneno? Mimi wito wangu ni serikali itoke ituoneshe soko pahali itakuwa ya miraa, soko maalum ya miraa.
Sasa hii dhuluma inaendelea hapa. Unaona sisi wametufungia miraa, kila siku shinda hapa ni kushinda wakitufukuza up and down. Ile unyama wametutendea sisi hatuna, yani sisi hakuna kitu tunategemea, sisi wenyewe tunalala hata njaa. Lakini sasa unaona usiku wamestukia kubomoa hata mali yetu ile wenyewe soko yetu ile yenyewe walikuja wakatujengea hapa, na saa hizi wamekuja sisi wenyewe tumeishi kwa hii vibanda kutoka 2015. Sisi wametufungia hiyo miraa. Bado tu wamekuja wakabomoa soko yetu. Na ukiangalia huyo governor hakuna siku hata moja tumeiona yeye, hakuna MP, hakuna MCA. Sisi sijui kama sisi ni wazalendo, sisi kama ni wazalendo ama ni nini, sababu wenyewe si hakuna haki hapa kabisa. Sasa tungehitaji kama serikali kuu, kama hata gavana Kuti mwenyewe mahali alipotea akaenda, sababu hakuna siku hata moja umesikia hata mdomo wake akihusisha sisi.